Timu nzima ya SNS leo tuko hapa Smart Park Lounge kwa ajili basi ya kushuhudia Papaso Day.
Tusikie.
Hii ni siku maalum kabisa kwa kipindi ambacho kinaendeshwa na mtangazaji kutoka TBC Dijaro Arungu, lakini vile vile leo ni siku special kwa ajili ya graduation yake.
Asante sana. Na hii ni taarifa ya habari inayokutangazia kutoka ITV. Msomaji wako ni Godwin Godwin. Tunaanza na habari kamili.
Niko na miongoni mwa wakongwe wa muziki wa Bongo Flava Soggy Doggy amehudhuria hapa.
Mamia ya watu walikusanyika huko Banana kwa ajili ya kusherehekea shughuli kubwa na
Wewe ni aje mzee?
Mambo poa.
kufana zaidi,
Wema.
Kwema kwema.
ambapo hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo umekuja hapa kushuhudia ni Papaso Day, au sio bwana?
Bwana Godfrey Masako ametuandalia taarifa ifuatayo.
Na ni kipindi ambacho kinaendeshwa na miongoni mwa watangazaji wa kongwe na wa muda mrefu zaidi. Una nini labda cha kuzungumza kama Soggy Doggy ukiwa umekuwa kwenye ulimwengu wa entertainment kwa muda mrefu sana?
Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nimekuja kusupport kwa sababu mimi nimekulia uwanja wa ndege. Hapa ni Banana, kwa hiyo ni pua na mdomo.
Kwa upande wake aliyokuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda alikuwa ni mmoja mwalikwa katika hafla hiyo.
Dijaro ni mshikaji wangu. Tangu tukiwa mabwana wadogo tumejaribu kusapotiana kwa hali na mali miaka kibao. So akiwa anafanya kitu chake na akanipa mwaliko, ingekuwa ni ngumu kuukataa.
Spika mstaafu Anna Makinda alikuwa na haya, tumsikie.
Yeah, nimekuja kusupport na kuona nini ambacho anaweza kukifanya pia.
Waheshimiwa Bunge, tunaanza kipindi chetu cha maswali.
Dijaro ni miongoni mwa watu wanaofanya vipindi vya zamani vya entertainment, au sio?
Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba ukae chini tafadhali.
Na wewe ukiwa ni mwanamuziki, unafikiri nini sasa hivi kina miss kwenye upande wa media hasa kwenye masuala ya entertainment?
Jamani, humu ndani kuna waandishi wa habari. Sasa kama Tundu Lissu atasema hili, Nyika utasema hili, huu sio utaratibu.
Kwenye media wako busy na umbea na kiki kuliko kupromote mziki mzuri na kazi nzuri.
Utaratibu ni kufata waandishi na macelebrity waliokopo hapa kwa sababu wamependeza.
Hivyo.
Ukiwa kama mkongwe, labda nikuulize hili swali lingine kwa sababu naamini unafuatilia game the way inaenda na kila kitu ambacho kinaendelea, nadhani unakifahamu na vile vile upo kwenye media, right?
Tunaendelea. Mheshimiwa John Samuel Malecela, swala lingine.
Nini labda unafikiri kina miss sasa kwenye industry ya muziki, ingawa muziki umekuwa ni mkubwa, watu wanaosifia, lakini bado tuna mapungufu ambayo tunayo.
Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala soft sana
Ukiwa kama mkongwe, ni mapungufu gani ambayo unaona hapo kwenye industry?
Haraka haraka.
kulirekebisha.
Kila mtu anataka kuwa Diamond.
Chikoko chikusema chikumromba Mulungu.
Kila mtu anataka kuwa Fid Q.
Kwa hiyo nikiwa kama mheshimiwa mzee Malecela niwapongeze sana.
Wasanii wa kuimba wengi wanaoanza wapya wanataka kuwa Diamond.
Naona nimemwona hata kijana wangu DJ Dea yupo hapa, nimemwona Soggy Doggy, hata nimemwona Daudi, nimewaona na wengine hapa.
Wakati Diamond yeye afikiri tena kuwa Diamond. Anataka kuwa mwanamuziki mkubwa zaidi. Fid Q afikiri kuwa Fid Q tena, anafikiria kuwa zaidi ya Jay-Z.
Baada ya kutamka hayo, naomba kuwasilisha.
Sasa sisi nyimbo zikipigwa hata redioni siku hizi hakuna burudani kwa sababu watu wote wanaimba sawa, beats sawa, tuna copy wa Nigeria sana.
Asante. Tunaendelea kambi ya upinzani. Mheshimiwa Joshua Nassari, mbunge wa Arumeru, majibu. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nataka niwaambie wananchi wa jimbo la Arumeru tumejipanga.
Hakuna kitu kipya, na wasanii kwa sababu wanaandika siku hiyo hiyo, wanarekodi siku hiyo hiyo,
Upinzani hatukuja hapa kwa roho Nassari, punguza jaziba.
wanafanya kila kitu siku hiyo hiyo, video kesho yake, kwa sababu na hela na ngoma ina hit.
Unapoenda kwenye hoja, get to the point, katika hoja muhimu. Hiyo ndio ilikuwa hoja ya kujadili.
Hapo ndo kuna makosa.
Lakini sasa pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, watu waliokuja hapa ni wastaarabu.
Lakini napenda video, ubora wa video sasa hivi. Napenda kwamba wana mafanikio zaidi, wanajenga majumba, wana maisha makubwa safi sana.
Sijaona mtu hata mmoja kufanya fujo. Hii ndio faida kuwa na celebrity wasomi walioenda shule. Naomba mjipigie makofi tafadhali.
Hivyo tu. Kingine ambacho sikipendi, sipendi kwa sababu wasanii wa sasa hivi hawana umoja, hawana upendo baina yao.
Asante. Wakati haya yakiendelea, tulikwenda kumsikia mwenyekiti mtendaji wa IPP Bwana Reginald Mengi.
Mimi na Professor J leo nikienda kwa Professor J hawezi kukubali niondoke, atalazimisha nilale.
Bwana Mengi hakusita kusema, alikuwa na haya, tumsikie. Kwa kweli naomba nishukuru serikali.
Lakini hakuna msanii mpya sasa hivi. Yaani sio tu Professor J, nimekupa mfano, KR Mula akija kwangu nitalazimisha alale.
Jambo kama hili ni jambo la msingi na la kumshukuru Mungu, lakini kubwa nimwambie
Umenielewa? Yaani upendo hawana upendo hapa.
Umezungumza masuala ya upendo.
Dijalo kwamba malaria yakubaliki.
Juzi kati tumeshuhudia mahasimu wawili wa muziki wa Bongo Flava, Diamond na Alikiba, ambao watu walikuwa wanadhani labda muda mrefu sana walikuwa hawaelewani.
Wakati haya pia yakiendelea, tulikwenda kumsikia yule kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma Bwana Julius Muroto.
Juzi kati kumetokea tukio ambalo linaamini sasa tunaona kuna mwanga wa wawili hawa kupatana.
Bwana Muroto hakusita kusema, alikuwa na haya, tumsikie.
Unafikiri labda wewe kutopatana au kupatana kwa wawili hawa kutapunguza ama kutaongeza nini kwenye industry?
Kwanza mimi sidhani kama anaweza kwanza hawajawahi kugombana, lakini sidhani pia kama wanaweza kupatana, japo hawajawahi kugombana.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Dodoma bado tuendelea kupambana na wahalifu ambao waliokuja hapa, lakini nataka kusema hapa ni pahala salama.
Yeah, biashara pale ilipo ni kama alivyosema yule dada wa taifa, hivyo hivyo.
Yeyote atakayefanya fujo, kipigo chake kitakuwa ni kipigo cha mbokoko.
Yaani biashara yao iwe hivyo.
Kwa hiyo nataka tuwaeleze watu hapa wasifanye fujo, hapa sio pahala pake.
Mimi nahitaji kina Diamond wengi binafsi. Nahitaji kina Alikiba wengi. Sihitaji hizi story kila mwaka hao tu.
Nasema watapata tabu sana.
Napenda mimi nikiona Diamond ananyoa hivi, ananyoa Harmonize.
Kwa hiyo sitakuwa na mengi sana kuzungumza. Na huyu ni Bwana Edward Nguyai Lowassa, alikuwa na haya, tusikie.
Tuwe wengi, yani tuwe wengi. Anachokifanya mimi nikifanya kwa Soma G, kwa ZB, kwa Datas, Kazti na wengineo wengi kibao.
Safari moja nilikuwa pale Zanzibar, rafiki zangu wa Zanzibar wana kauli moja hivi, wanasema sio mapenzi bali ni mahaba.
Nimejaribu mimi kuwatoa na wakafanikiwa. Napenda hicho anachokifanya. Tukiwa wengi sanaa inapanuka na mambo yanaendelea.
Asante sana kwa mahaba yenu.
Unaamini beef ambazo zinatengenezwa kwa sababu kuna beef zingine zinatengenezwa, zingine zinakuwa ni real.
Tajenga urafiki na madereva wa bodaboda, tajenga urafiki na mama ntilie Peoples.
Zinakuza mziki au kwa kiasi gani zinaongeza impact, zinaleta impact kwenye industry?
Beef ina mawili.
Jamani, asanteni, nashukuru sana.
Huenda ikuze au ikudondoshe.
Thank you. Asante sana. DJ Manyele.
Tunaona beef ya Tupac na Biggie ilikuza hip hop Marekani.
Makofi tafadhali. Sasa
Lakini sio kwamba eti Tupac na Biggie ndio walikuwa marapa wakali kuliko wote ambao wamewahi kutokea Marekani.
mtarudi baadaye jamani.
Walikuwepo wakubwa kabla.
Bado yupo, bado yupo. Jamani, asanteni sana.
Hii inayosemekana ni beef ya Diamond na Alikiba.
Atarudi baadaye. Wacha nimalizie na sauti ya Magufuli na mimi.
Inawakuza wao pia. Mimi nadhani ni sawa tu.
Unajua
Yaani beef saa nyingine inawanyanyua watu.
mimi niseme kitu kimoja, Brother Manywele, mimi naheshimu sana macelebrity kwa sababu kufika kwangu hapa, lakini pia na wao wamechangia support yao mimi kufika hapa kuitwa Oscar Nyerere.
Lakini ikikudondosha inaweza kudondosha vibaya. Kwa sababu ni sawa sana Afande Sele anavyotakaga beef na mimi, afu mimi na picha kavua nguo kabaki na kachupi yuko stejini. Nikimpost Instagram yule anapata comments 100,000 za kutukanwa.
Kwa hiyo niseme tu kwa dhati ya
Sio sawa.
Oh yeah.
moyo wangu ninawaheshimu na nichukue fursa hii niseme asanteni sana kwa kuendelea kunisupport mdogo wenu mpaka hapa nilipofika.
Dudu Baya amerudi sasa hivi na amekuja na msemo wake wa Konki Konki Master. Nadhani umekutana nayo hiyo hapo. Watu wanatafsiri kwamba amekuja na nguvu sasa hivi. Unaamini labda kwa sasa hivi akidondosha track inaweza ka hit au upepo ndo vile mzee?
Basi kwa heshima na taazima, naomba nikapige sauti ya Magufuli, alafu baadaye nitarudi tena tuendelee kusikiliza sauti zingine nyingi.
Bwana, Dudu Baya angekuwa na uwezo wangu wa kuimba nusu hii kiki hapa angeweza kutoboa.
Leo tutaendelea kufurahi, tutaenjoy kwa kumsupport kaka yetu. Basi kwa heshima na taazima tukamsikie rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Ila kwa sababu hana uwezo wangu nusu, sidhani kama anaweza kutoboa. Hii sio kiki.
Karibu. Alikuwa na haya, tumsikie.
Kuna familia pia zinajisikia vibaya. Mimi kama mzazi, mimi na watoto watatu, Dudu Baya ni mdogo wangu sana. Sana sana.
Ndugu zangu wa Tanzania,
Na ni mshikaji wangu sana. Lakini tunapoelekea unataja majina ya watu, wale watu wana wazazi wao, wengine wanawake, wengine wana watoto wa kiume.
mimi niliona katika haya ni lazima tuwe wa kweli.
Dudu Baya na mtoto wa kiume.
Nataka niwaeleze Watanzania wenzangu, kama kuchezewa tulichezewa mno ndugu zangu, kama kuteseka tuliteseka mno.
What if kesho yule mtoto wake wa kiume akiwa ni huyo huyo kama wale wataja? Kwa hiyo yani mimi kiukweli sidhani kama eti mtu anaweza katoboa.
Ifike pahala sasa ni lazima tuseme basi.
Manunguniko ya watu yanaweza kasababisha pia asitoboe. Kazi zenyewe, biashara hii ya muziki, mtu unapigiwa simu na mtu yuko Shinyanga, bwana Soge, Dudu Baya vipi yule, nimpe show?
Nataka niwaeleze Watanzania, nchi hii watu wapiga dili walikuwa wengi mno. Hobi wakarabaga kori nato kwa Wasukuma mwangaruka baba.
Kesha nisema vibaya nitafanyaje? Siwezi kuruhusu.
Jamani, asanteni sana, narudi baadaye. Thank you very much.
Kwa ndio hivyo, yani
Asante sana. Thank you very much.
Makofi kwa Oscar Nyerere tafadhali.
sidhani kama akituliza akili ataweza kupiga hela, ila akileta mapepe yake zile ni kuna maneno kibao konki hajaanzisha yeye, hilo neno konki liko zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Bwana, makofi kwake Oscar Nyerere kutoka Wanene. Tupo na burudani nyingi sana ambazo mtaendelea kuzipata hapa, burudani nyingi ambazo naamini kila aliyopo hapa ataendelea kuburudika.
Wimbo wa Dogo Janja, nipe vitu nipe vitu konki, banana ile imetoka kabla sijui konki konki konki.
Kwa sasa ni time ya kupata mixing kutoka kwa Pro 24 DJs. Pro 24 DJs, ni time ya kupata mixing kutoka kwenu.
Unajisumbuaje kusema zile neno konki tatu? Ilibidi tu aseme konki mara tatu, arahisishe.
Yeah.
Dudu Baya ni mdogo wangu sana, nakaga naye sana, yani katika watu wanaokaa na Dudu Baya sana mimi ni mmoja wapo, lakini sidhani kama hii ni nice move.
Yeah.
It's a Pro 24 DJ.
Hey.
Kuna watu wana familia wanavyojisikia, ilibidi ajisikie kwanza, afu ndio
Whoa, Dabe Saba, Dabe Saba, go. Dabe Saba, yeah. Dabe Saba, two.
Bwana Soggy, labda tumalizie na hili hapa.
Dabe Saba, hey, hey.
Kuna wasanii ambao ni Wakongo wamekuwa wakijaribu kurudi kwenye game, lakini mwisho wa siku wanashindwa kufanya vizuri. Unafikiri wanafeli wapi?
wanafeli, kwa sababu wenyewe wanatamani kurudi kama wasanii wapya, wanatamani kukimbizana na soko la sasa hivi.
Saba.
Huwezi kushindana na soko la sasa hivi. Wewe ni msanii wa zamani, una mashabiki wako wale wa zamani ambao wengine ni mawaziri, ni wakurugenzi wa makampuni, mabamedi, mawaita hivyo. Sawa eh? So imba mziki kwa ajili ya wale watu. Usimbe mziki kwa ajili ya watoto wa nasari. Hawakujui, hawakuwepo wakati wewe upo. Kwa hawezi wakakukubali. Only way ya mtu kuweza kurudi ni kuimba na kuwakumbusha wale mashabiki ambao ndio kiukweli ndio mashabiki real kabisa Bongo Flava. Kuna kitu anakimiss. Wape kile kitu
It's a Pro
Bwana Soggy, nashukuru sana kwa time yako mzee.
pamoja.
One love, nilikuwa napiga mastori na Soggy Doggy.
By the way, huwa nakufuatilia Instagram through Skywalker. Yeah, huwa naona unachokifanya. Congrats.
Shukrani bro. Asante sana. Oya, nilikuwa napiga mastori na Soggy Doggy. Kama unaofahamu naitwa Chris Favors. Tuko hapa basi kwa ajili ya Dijaro Arungu. Kama unaofahamu leo ni usiku wa Papaso, Papaso Day na nini, lakini vile vile tuna celebrate masuala ya graduation and all that stuff.
All the way from Portland 4 DJs now, they decide to come in.
You already know man. SNS, we here baby.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.